E bwana, ukisikia wakati wa kutega sikio ni wakati huu hapa, unatakiwa unisikilize kwa makini sana, maana hii ni moja kwa moja nakuwa kukupa taarifa za kabumbu, taarifa za kimichezo kutoka kimataifa bwana. Na moja kwa moja kuna usajili, tetesi za usajili wa wachezaji. Kuna timu fulani fulani hivi zinataka wachezaji ambao wanaweza wakaona wanaweza kuendeleza ligi huko. Na moja kwa moja kuna mchezaji Dean Huijsen. Huyu bwana Dean Huijsen alikuwa anakiwasha pale Bournemouth, lakini Hotspur wameona kuna uhitaji wa nafasi yake akaenda kukiwasha na kuendeleza pale kabumbu ndani ya Hotspur. Lakini pia yupo Milos Kerkez. Milos Kerkez naye bwana huyu alikuwa pia Bournemouth, lakini pia Hotspur wanamhitaji. Real Madrid kina Mbappe kule naona wanahitaji naye, lakini pia Man City kwa kina Haaland naona wanamtaka sana huyu jamaa. Lakini pia tunaye Raphinha. Raphinha huyu ni mwamba kutoka Barcelona na alikuwa anakiwasha na juzi ametoka kukiwasha pale dhidi ya Madrid na wameweza kuchukua kombe la Copa del Rey. Lakini pia tunaye Kingsley Coman. Kingsley Coman huyu bwana alikuwa anakiwasha ndani ya Bayern Munich. Na hivi sasa kule Saudi Arabia ndani ya Al Hilal naona wanamtaka sana huyu jamaa. Naona wameona kuna kitu fulani hivi anacho cha kipekee, so Kingsley Coman tumtegemee kumuona pale Saudi Arabia. Lakini pia kuna Adam Wharton. Adam Wharton naye pia alikuwa anakiwasha pale Bayern Munich. Lakini pia Juventus naona wametupa kete kwa Adam Wharton wakimtaka sana aende kucheza. Sasa msikilizaji, hayo ndo yale yaliyojiri katika tetesi za kimichezo, yani usajili fununu fulani hivi. Lakini nikuache na hii hapa bwana, kutoka highlights za kimichezo, Liverpool wameweza kunyakua alama zao pale, wameweza kumpiga mabao 5 Hotspur. Wameweza kumpiga mabao 5 ligi ikiwa inaendelea. Kwa hiyo wameshatangaza ubingwa, kwa hiyo tutegemee mazuri pale Liverpool. Ndio hivyo msikilizaji, time nyingine hapa tukiwa na updates za kimichezo tutakujuza. Usikae mbali, kaa karibu. Michezo ni afya, michezo ni akili, michezo inachangamsha. Mimi ni wako Cock Nura George aka Cock the Don, nitakuwa nikikujuza yale yanayoendelea kimichezo. Asante.